Naam, karibuni tena. Tunaendelea na zile sifa za vishazi tegemezi. Sifa ya tatu huweza kubainishwa kutokana na vipengele maalum. Kuna mambo fulani, vipengele fulani. Nakumbuka nikionyesha kiambishi ki, nakumbuka nikionyesha kiambishi ye, kirejeshi kile, na ki ni masharti. Kwa hivyo tunaweza tukapata virejeshi au viambishi na maneno ambayo yanaonyesha masharti mbalimbali. Kuna mifano pale ki, nge, po, kama, ikiwa na kadhalika. Maneno haya yanapojitokeza katika sentensi, basi sentensi ile itakuwa na vishazi bila shaka. Itakuwa na kishazi tegemezi na itakuwa na kishazi huru. Alafu sifa ya nne, huweza kujitokeza mara mbili na kukamilishana kimaana. Chakula kinge, ile nge imejitokeza hapa, kuna nge na kuna nge ya pili pale. Chakula kingeiva mapema, mtoto angekula kabla ya kulala. Kuna vishazi tegemezi viwili, lakini vishazi hivi tegemezi viwili vimekuja pamoja kukamilisha maana. Kingekuwa ni kimoja peke yake, basi maana isingeweza kukamilika. Mfano, chakula kingeiva mapema, alafu tuachie hapo, utaona haiwezi kukamilika kimaana, lakini kile kishazi kingine kinakuja kukamilisha mtoto angekula kabla ya kulala. Naam, kumbuka vishazi katika sentensi hutumia kiima kimoja kama nilivyoonyesha pale mama. Sentensi inazungumzia kama sentensi inazungumzia nomino moja. Mkoba uliobeba ulikuwa na vitu vya thamani. Mkoba uliobeba ndio kishazi chetu tegemezi, kwa sababu uliobeba tunaweza tukaondoa na sentensi ikaleta maana, ikawa ni mkoba ulikuwa na vitu vya thamani. Na neno mkoba, kuna kiambishi u ambacho kinasimamia mkoba na kuna kiambishi u pale pia bado kinasimamia mkoba. Kwa hivyo neno hili pia tunaweza tukaachana nalo wakati tunabainisha vishazi, tukasema kishazi tegemezi ni uliobeba peke yake, na kishazi huru ulikuwa na vitu vya thamani, kwa sababu u tayari itakuwa imesimamia nini? Imesimamia ile nomino ambayo ni mkoba. Alafu kuna wakati tunaweza tukichukua sasa nomino yenyewe, mkoba uliobeba iwe ndiyo kishazi tegemezi, basi kishazi huru kitakuwa ni kile kilichobakia ama ile sehemu ambayo imebaki. Kwa hivyo wakati tunaangalia vishazi tegemezi na vishazi huru katika sentensi hizi, ni lazima tuwe makini sana. Kwa kueleza pengine kwa undani zaidi, utaona vishazi tegemezi, ule uamilifu sasa wa kisarufi. Tutajuaje kwamba hiki ni kishazi tegemezi? Panapokuwa na virejeshi vishazi virejeshi. Kwa hivyo tutaita vishazi virejeshi. Tuchukulie mfano, kijana ambaye amenisaidia jana nitampa zawadi. Kwa hivyo hii sehemu yote ambaye amenisaidia jana yote inamzungumzia kijana, si lazima iwe hapa. Ndio maana tunasema moja katika sifa za vishazi tegemezi, kishazi tegemezi kikiondolewa katika sentensi, bado sentensi italeta maana. Tutasoma vipi? Kijana nitampa zawadi, na itakuwa imejisimamia bila wasiwasi wowote. Sentensi ya pili, mtoto anayesoma vizuri atasafirishwa ughaibuni. Anayesoma vizuri wako wengi, lakini tunataka yule mmoja. Kwa hivyo hiki ni kishazi, kuna amba rejeshi na kuna o rejeshi. Amba rejeshi na o rejeshi zinapojitokeza katika sentensi, lazima sentensi hiyo itakuwa na kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa hivyo kishazi tegemezi ni ndio hiyo sehemu ambayo nimepigia mstari, alafu kishazi huru itakuwa ni ile sehemu nyingine ambayo inaanzia atasafirishwa ughaibuni. Ukiandika hivyo ni sawa, na ukichukua mtoto pia ni sawa, kwa sababu nakumbuka nikiwaambia a hapa na a hii inasimamia nani? Inamsimamia yule mtoto. Sehemu ya pili, vishazi virejeshi. Vishazi virejeshi kama vielezi, wakati mwingine vielezi vinaweza vikajitokeza. Kama mfano hivi ni vielezi vya namna. Hivi huundwa kwa kuambika kirejeshi vyo katika mzizi wa kitenzi kuonyesha jinsi kitendo kilivyofanyika. Kwa mfano, mamaye hufurahia anavyopika chakula.
Mamaye hufurahia, mpaka hapa ni kishazi huru, inaweza ikajisimamia peke yake. Lakini anavyopika chakula ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba bado inahitaji msaada, na msaada wake ndio huu. Na anavyopika chakula ni kishazi tegemezi kinachoonyesha nini? Kielezi cha namna. Anavyopika, namna ya kule kupika kile chakula. Alafu pili inaonyesha wakati. Askari aliponiona alinikunjia uso. Aliponiona, kwa sababu ya ile po imeleta dhana ya wakati, inaonyesha kwamba ni kielezi cha wakati. Tunaweza tukaondoa aliponiona ikawa askari alinikunjia uso, na bado sentensi ikajisimamia peke yake. Ndio maana kishazi huru kinaweza kujisimamia peke yake. Lakini ukisema tu aliponiona, ukiachilia hapo, utaona neno hilo halijakamilika, linahitaji maneno mengine kuweza kukamilika kimaana. Naam, alafu tatu, kuna wakati viunganishi vinaanza. Hapa tusikilize kwa makini sana. Viunganishi vinapokuwa katikati, mara nyingi utaona vinatoa dhana fulani. Vinatoa dhana ya sentensi ambatano. Sentensi ambatano. Na sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili, na tukisoma ni sentensi sahili mbili. Kama ni sentensi sahili mbili, na leo tumesoma kwamba sentensi sahili ni sawasawa na kishazi huru, twaweza kusema pia sentensi ambatano ni sentensi yenye vishazi huru viwili. Sentensi sahili mbili na sentensi sahili moja ni sawasawa na kishazi huru. Kwa hivyo ni sentensi ambayo ina vishazi huru viwili. Tukiangalia viunganishi vikianza sasa katika sentensi, haileti dhana ya sentensi ambatano, italeta dhana ya sentensi changamano ambayo tutaisoma sentensi hiyo. Kiunganishi kimeanza pale, ingawa yeye ni mgonjwa. Sehemu ambayo nimekoleza rangi ya manjano, ingawa yeye ni mgonjwa, alafu kile kipande cha pili atafanya kazi hiyo. Kwa hivyo ingawa yeye ni mgonjwa, ukiachilia hapo hiyo sentensi haitaleta maana kamili. Kwa hivyo kishazi huru kinaingia kukamilisha ile maana. Pili, ijapokuwa ni mwana wa mfalme, haijakamilika, inakamilishwa kwa kishazi huru, hawezi kufanya kazi hii. Hawezi kufanya kazi hii inajisimamia peke yake kama kishazi huru. Alafu mwisho nimezungumzia sehemu hii ambayo ni ya masharti, masharti ambayo yanatokana na viambishi. Kuna ki hapa, kuna nge, kuna ikiwa. Na mfano ndio kama huu: mwalimu akiingia tutasoma hadithi fupi. Mwalimu akiingia tutasoma hadithi fupi. Mwalimu akiingia, kishazi tegemezi. Tutasoma hadithi fupi ni kishazi huru. Hapa tuna ki ya masharti, ki ya masharti, masharti ambayo tunayazungumzia, ki ya masharti ya utegemezi inategemea na kile kitendo cha mwalimu kwanza aingie ndio kusoma kuendelea. Alafu tuna kama utasoma kwa bidii utafaulu maishani. Tumeanza tena na kama kiunganishi. Kiunganishi hapa tumetumia kiambishi cha masharti, hapa tumetumia masharti ya neno kamili. Kama na ikiwa, kama na ikiwa ni maneno ambayo yanaleta dhana ya masharti, sharti. Na sharti lenyewe ni kwamba ni kule kusoma kwa bidii. Isipofanyika, kitendo hiki kisipofanyika, basi kule kufaulu pia hakutaweza kufanyika. Yani hakutaweza kufaulu. Kwa hivyo ni lazima tuweze kujua hivi viambishi tunapoviona tu katika sentensi au maneno kama haya yanapoanza katika sentensi, basi tujue hiyo ni sentensi changamano na pia ni sentensi ambayo imeanza kwa kishazi tegemezi na imemalizia kwa kishazi huru. Kwa hivyo mpaka hapo kuna zoezi, na zoezi hili ni la kuweza tu kubainisha vishazi. Je, mwalimu amelala ni kishazi cha aina gani? Tunaweza tukapata sentensi fupi au sentensi ndefu, lakini muhimu ni kwamba sentensi lazima iwe na kishazi. Aidha inaweza ikawa na kishazi huru kimoja au vishazi huru viwili au kishazi huru na kishazi tegemezi.
Kwa hivyo tutaweza kubainisha kutokana na zoezi hili, alafu mtanitumia majibu katika mtandao ule wa kijamii. Mpaka hapo natamatisha somo la leo. Asanteni.